Mambo. Shalom, shalom mwana mfalme. Ya, ni siku njema tena Mungu amefanya. Hakika tutashangilia na kufurahia. Yes, I love you too. Hope all the week it was beautiful to you, even me. Much excellent. Glory be to our God, our Most High, who give us the life and protect us daily from the evil one. Hallelujah. Amen. Basi bila kupoteza muda, leo somo letu tutaangalia concern, kichwa cha habari kinaitwa "Dhambi ni adui yako." Hallelujah. Dhambi ni adui yako, or sin it is your enemy. Sin it is your enemy of your life. Hallelujah. So excuse me. Mistari tutakayosimamia tutasoma Daniel 5 mstari wa 19 hadi wa 31. Hope utakuwa umeshaupata tayari. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Haleluya, amen. Danieli tunaanza huo mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, kwa sababu ya fahari na utukufu, kwa sababu ya ule ukuu aliompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyateka, alitaka kumua aliyotaka kumua, alitaka kumwacha hai aliyetaka kumcha hai, aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini moyo wake ulikuwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi, akauzuliwa, akatenda kwa kiburi, aliuzuliwa katika kiti chake cha enzi, na wakamwondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na mbwa mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kama umande wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye hai ndiye anayetawala ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yeye amtakaye awaye yoyote. Haleluya, amen. Mstari wa 22, na wewe mwanawe, e Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako wote mmevinywea na mmeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yake i mikononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Waamedi na Wajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Daniel mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga excuse me, mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa miaka 62. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapa huyu Belshaza alikuwa mtoto wa Nebukadneza. Kama hujui, baadaye unaweza ukasoma hiyo Daniel sura ya 5 yote au kuanzia hata sura ya kwanza. Huyu baba yake alikuwa Mungu amemtukuza mno, lakini babake naye alijisifu. Mwisho wa siku yeye alisema kwamba hakuna Mungu, hivyo akamdharau sana Mungu. Mungu akamlani hivyo, akageuka kama mnyama kwa anaishi huko porini. Mwisho wa siku huko akiwa porini akanyenyekea, akaomba rehema, Mungu akamrehemu, akamfanikisha yote, akaishi katika ufalme wake hadi akafa katika amani na haki ya Mungu. Lakini mtoto wake huyu Belshaza alivyoingia katika ufalme wake, my dear Shanda Rabamasata, Alisahau yote babake aliyopitia na aliyoyatenda, na yeye akatenda kwa kiburi. Tena kiburi chake akachukua vile vyombo vya Mungu, jamani, vya madhabahu, the whole utensils of God, akavichukua akavitumia yeye na makahaba yake, my dear. Shanda raba masita. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku akalaaniwa, mwisho wa siku akafa. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Dhambi ya kwanza kiburi, dhambi ya kwanza kujiona, dhambi ya kwanza kujiona yeye ana mabavu, ana kila kitu. No, haijalishi wewe ukoje. Na my dear fellow, tukumbuke ya kwamba katika ulimwengu anything unachokifanya, anything that you are doing against the commandment of God or against the nature of heaven, my dear, you will pay it. You will pay it at any cost. Whatever you are doing, you'll pay it. As it's for good, you'll be paid for good. If it is for evil, you will suffer, my dear. Kwa tunaona huyu Belshaza mwisho wa siku, umeona hapo alivyofanyia hizo kufuru zake, mwisho wa siku akafanyaje? Akauawa. Kwa hiyo hili somo linatukumbusha nini sisi katika hii dunia sasa hivi? Mungu anatukumbusha jioni ya leo kwamba tunatakiwa kuishi katika nini? Kuishi katika haki. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuishi katika haki. Dhambi ni adui wetu wa maisha. Dhambi ni adui wetu wa mafanikio. Dhambi ni adui wetu wa kila kitu. Dhambi ni adui wetu wa uchumi. Ninaongea na wewe right now. I'm speaking to you. You that excellent, you that mighty man, you that mighty woman, elder sister, brother, whatever, you just call it your name. You just hide under the shadow of your popularity. You hide under the shadow of your holiness, my dear, but behind you are conducting the sin, tena harmful sin, very evil sin. As long you are hearing my word, my dear, it is time to change. It is time to repent. Shanda raba masika raba mavaga. It is time to change. It is time to repent. The sin, it leads to death. And it is a serious, my dear. As long I'm speaking, I see it. Ndio, yourself, I see it. It is time to stop. It is time to change. It is time to honor God. It is time to live as a man of God, woman of Christ. Hallelujah. Shanda raba masika. Tukiangalia sasa katika kitabu cha Wakorintho, sorry, tukiangalia katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 ule mstari wa ngapi? Mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Tumesikia watoto wa Mungu, tunatakiwa tufanyaje? Tukaribie katika kiti chetu cha rehema. My dear, chochote unachofanya, hakuna dhambi Mungu asioona. Yani that alcohol them you are conducting, my dear, the Lord is see it. Kasha ndaraba masika raba mavaga. Hayo maseksi, the sex you are committed, God is seeing. Uasherati unaofanya, ukahaba, uongo, usengenyaji, ha, ha, ha. Mungu anaona yote hayo. Kwa hiyo as long unasikia neno la Bwana, tujitambue na tujielewe. Ni wakati wetu wa kubadilika. Yesu anarudi muda sio mrefu, my dear fellow. Tunatakiwa tubadilike, tuachane na dhambi na tukumbuke kabisa dhambi ni adui wetu. Tunapofanya dhambi, dhambi ya aina yoyote, hata kama wewe hivyo wewe unajificha, unafanya dhambi lakini unajificha katika utakatifu na superstar, my dear, Mungu anakuona na mimi nimekuona katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa ubadilike, my dear. Shanda rapa masika rapa mavaga, kwa sababu mwisho wa siku itakusababisha mauti. Na kila kitu nimesema kwamba every time kwamba ninasema kwamba kila kitu tunachofanya lazima utalipia gharama. Kwa hiyo wewe unaonitazama sasa, ni wakati wa kubadilika. Usiseme nabadilikaje? Kuomba rehema sawasawa na Waebrania 4 mstari wa 16. Tukaribie kiti chake cha neema ili tuweze kupewa rehema. Kanda raba masika, ili iweze kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Ndio hivyo katika udhaifu. Maana neno la Mungu linasema pale ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Umeona? Sawa. Pale unapokuwa dhaifu unafanyaje? Una nguvu. Haya, sometimes unakuta unasema yale ambayo unapenda kuyafanya unashindwa kuyafanya. It's not you. Sometimes it is a evil realm. Kumbuka neno la Mungu linasema kwamba Silaha zetu za vita ni nini? Juu ya sio mwili na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sometime hivyo unavyojiona ni wakuu anga katika ile unaoishi wameshikilia roho, yani wakuu anga hapo ni nguvu za giza. Kwa hiyo unatakiwa usimame katika neno na kuomba na kulikomboa hilo anga lako la ulimwengu wako wa roho. Sometime unashangaa vitu, unashangaa unafanya uvielewi, unakuta is not you, it's all about your heaven realm. Are we clear? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe serious kama maskari wa Kristo, kama wanajeshi wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kusimama katika haki zetu kama watoto wa Mungu. Tuombe rehema, tutubu, naye Mungu atatusamehe. Nasi tunatakiwa tukini amini yetu, tunamkataa shetani na kazi zake zote, na nasa dunia na fahari yake na tamaa mbaya za mwili. Tunakiri ungamo la kwamba Yesu Kristo ndio mfalme wetu na ndio kuhani wa maisha yetu. Yeye ndio Mungu kweli na Mungu anayeishi. Yeye ndio Baba, yeye ndio uzima, yeye ndio maisha. Shataraba masika rapa mavaga. Na by the way, dhambi hamna chochote unachofanikiwa katika huo ulevi unaokunywa, ni zaidi unapoteza tu hela. Shandaraba masika, hamna faida yoyote unaofanya ukifanya huo malaya na uasherati. Zaidi yote unajichosha mwili wako na kupata magonjwa ajabu. Especially naongea na nyie vijana mlioko chuo, acheni hiyo tabia katika jina Yesu. Hata na nyie ambao hampo chuo, hiyo tabia muache. Mwisho wa siku ndio mnapata magonjwa ajabu. Kuna magonjwa ajabu. Kwa hiyo tabia tuache. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache mienendo yetu imwelekee sasa Mungu. Unasema kwa nini sifanikiwi? My dear, upo kwenye ministry unasema kwa nini sifanikiwi, kwa nini siinuke? Dhambi unazofanya sio kwenye ministry, kwenye biashara unasema mbona mimi sioni the movement. Dhambi, usengenyaji unaofanya kila siku unasengenya wenzio. Mama, badilika. Raba shaka sinda raba mavaga. Tukaribie kitu chake cha rehema ili tuweze kupewa neema. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati wa kufanyaje? Wa kubadilika, my dear. Tunaona kabisa adui wetu ni devil, na sisi tunapofanya dhambi, yani hapo ndio tunafungulia mlango yeye wa kuzidi kutufanyaje? Kutupiga na mwisho wa siku kutuua. Maana hii kazi yake shetani kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini baba yetu Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima nasi tuwe nao tele. My dear fellow, hakuna cha kujidanganya. Our heaven Father is holy. Rasata. In order to get the blessing of Abraham, we need to follow his commandment and his law. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuishi maisha ya utakatifu, tusidanganyane eti kwamba Mungu no. No. Tunatakiwa tuishi maisha ya utauwa na ya haki, ndipo tutakapomuona yule Mungu wa Eliya rindarabamasika anayeshusha moto ulao. Hakika mimi nimeamua kubadilika, nimuone Mungu wa Eliya anayeshusha moto, tumuone katika maisha yetu. The same na wewe mumuone. Kwa hiyo ni time wa kubadilika na kumuona yule Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego rinda rapa masika akapate kuonekana katika maisha yetu. Haleluya! Ndio maana anasema kwamba mnaomba mnaomba sisikii kwa sababu ya dhambi mlizo, dhambi zimefanya hata nisiwajibu, hata msione uso wangu. Kwa hiyo ni wakati wa kubadilika. Tukumbuke baba yetu anatupenda. Our God is more of loving and kindness. He's so tender in mercy. Ana rehema nyingi. Ndio maana ukisoma Zaburi 103 mstari wa 8 anasema Bwana Mungu ni mwingi wa neema, amejaa huruma na kweli, mwingi wa fadhili, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo jioni ya leo tuende mbele za Mungu, tuombe toba, tuombe rehema, naye atatufanyaje? Atatusamehe. Ikiwa kama hujaokoka unanisikia sauti hii, unaweza kushika kifua chako na ukasema sala hii: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuamini Baba, ulikufa pale Kalvari kwa ajili yangu mimi miaka 2000 iliyopita. Baba, ninaomba rehema kupitia neno lako mtumishi aliyosema, ninaomba unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu na moto wa Roho Mtakatifu. Baba, achilia neema yako sasa na wa Ebrania 4 mstari wa 16 umesema kabisa tukaribia kiti chako cha neema ili tuweze kupewa rehema. Mungu, naomba unirehemu, unisaidie katika wakati wa mahitaji na kuhitaji. Baba, unirehemu, nisamee Baba, forgive me all my sin of secret, forgive me oh Lord, wash me by blood of Calvary. Sandara masita. Mungu, ninaomba unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu yako isopo. Ninaomba ukanifanye kuwa kiumbe kipya sasa na hata milele, nikaongozwe na Roho yako Mtakatifu, nikaishi katika kweli yako, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu usiyeshindwa. Baba, ninaomba nifunike na mbawa zako, niishi katika kweli yako kuanzia sasa na hata milele, kwa Kristo Bwana wetu, amen. As long umekiri hiyo, wewe ni mtakatifu wa Mungu, wewe ni kijana wa Mungu. Ninafurahi, ninakupigia makofi. Sasa hivi ni askari ya Mungu. Ishi katika kweli ya Mungu, ishi katika Waefeso 6. Silaha zetu ni nini?
Silaha ya kwanza, ishi katika amani. Silaha ya pili, tuishi katika kweli. Silaha ya tatu, tuishi katika neno la Mungu, tutafakari neno la Mungu usiku na mchana. Silaha ya nne, tuishi katika imani. Silaha ya tano, tuishi katika nini? Tuishi katika element of salvation, tuishi katika salvation ya Mungu. Silaha ya sita, tuishi katika haki, chest katika haki kwa Bwana Yesu apewe sifa. Tuishi katika nini? Tuishi katika haki, dirii ya haki kifuani, maisha yetu ya kwenda katika haki. Tuachane na mambo ya anasa na dunia hii, mavideo mabaya tunaoangalia, mapornography, yote hayo mambo yashapitwa na wakati. Sisi sasa hivi ni watoto wa Kristo, tuishi katika kuenenda katika maadili mazuri ya kumpendeza nani? Mungu wetu aliye hai. Simu zetu ziwe na vitu vya kujifunza, sio vitu vya kupotosha akili zetu na fahamu zetu na kupotosha maisha yetu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema asante kwa kuwa umebadilika. Ninasema asante kuanzia sasa simu yako itakuwa na vitu vya excellent na maisha yako pia yatakuwa na excellent behavior. Ninasema asante kwa kuwa Mungu amekupenda, Mungu amekusamehe na usimpe na ibilisi nafasi. Bwana Yesu ameshachukua mashtaka yako kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Akikuletea mawazo, sema Yesu amenishindia kwa mamlaka ya damu Yesu alilipa mashtaka yangu. Kwa hiyo mimi sio yule wa jana, mimi ni wa leo. Ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Hallelujah. I'm glad. I'm happy for you and me too. Hallelujah. Bye bye till next time. Bye.